Welcome back and thank you for staying with us. With Bungoma County hosting this year's National Celebration of People Living with Disabilities, parents in the community have been encouraged to come forward and register children with disabilities in the relevant offices to access basic government services. Allegedly, many of them hide them for fear of stigmatization.
So tunahimiza wazazi ama caregivers wa watoto walemavu kutembelea hizi ofisi wapate mwelekeo mahali wanaweza tafuta usaidizi ili wasaidie watoto wao ambao wako na ulemavu. Again, tungependa kuhimiza watu kuandikisha hao watoto walemavu ndio wapate programs za serikali. Kwanza kabisa, kama kuna hii mpya kabisa ambayo hii inahusu Social Health Authority, ambayo inahusu matibabu ya watoto. Mtu ukipata certificate ya registration ya ulemavu, huenda ukapata matibabu bila registration kwa hiyo SHA for free, bila malipo yoyote. So tunawahimiza waandikishe watoto walemavu katika offices zetu za National Council, ambapo wakishawaandikisha itawasaidia kupata programu zingine za serikali ama wahisani wengine ambao wanashughulikia watoto walemavu. In place mechanisms which are supposed to handle issues dealing with the gender-based violence regarding those who are afflicted persons with disability in terms of sexual abuse, battering, and various issues related to gender-based violence. There are government legal framework which is in place. Of course, we have the Disability Act 2003, which we are reviewing now to include new emerging issues regarding people with disability.